Tukiachana na hayo, tuelekee kule katika kaunti ya Kisumu ambapo mwasisi wa kanisa la Holy Ghost Coptic Church Mchungaji John Pesa na kanisa lake ameshtakiwa kwa kuwazuia watu 23 katika hali ya kusikitisha bila msingi mwenye majengo ya kanisa hilo. Katika ombi hilo la tarehe 20 Januari mwaka huu lililofaa kushughulikiwa kwa dharura, kitengo cha afya cha kaunti ya Kisumu kina mshtaki Pesa kwa kuivunja sheria ya afya ya umma kipengee cha 242. Huko Kusa anaripoti.
Katika ombi hilo, idara ya afya ya umma ya kaunti imeorodhesha usimamizi wa kanisa la Holy Ghost Coptic la Kenya, Father John Pesa 1, mkurugenzi wa kanisa na wanafamilia au jamaa wa waliozuiliwa kama washtakiwa wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne mtawalia.
Public Health Kisumu versus Holy Ghost Coptic Church and three others.
Hata hivyo, kanisa hilo kupitia wakili wake lilisema kwamba lilifikishiwa ombi hilo saa chache tu kabla ya kufika mahakamani na hivyo kuhitaji muda zaidi kujibu.
Your Honor, we have not had the opportunity to peruse the same. Therefore, Your Honor, we can have another date, applicant's application to be heard, and in the meantime, status quo to remain the same.
Wycliffe Owuor, afisa mkuu wa afya ya umma ambaye aliwakilisha serikali ya kaunti mahakamani, alisema kuwa kesi hiyo ilikuwa ya dharura kutokana na kile alichotaja kuwa hali ya kusikitisha ambayo watu walioathiriwa walikuwa.
Thank you, Your Honor. My name is
Lakini hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Winam Fatuma Rashid alikubali maombi ya kanisa.
I will therefore allow the application by the defense. I direct that they will file a response to the application and serve by close of business Thursday this week, that is the 26th of January this year, and the application shall be canvassed orally on the 27th of January this year. This is Friday this week. So we shall proceed on the 27th of January this year.
Kaunti inatafuta katika ombi lake kufungwa kwa kanisa na kuachiliwa kwa watu wote wanaodaiwa kuwa na matatizo ya kiakili na waraibu wa dawa za kulevya, wakilishutumu kanisa na mwanzilishi wake kwa kuwanyima wanaozuiliwa kupata huduma za afya na mahitaji ya kimsingi ya binadamu. Ouko Kusa, NTV.